Karibu mtazamaji, tuandamane hadi tamati. Mimi ni Mary Wekesa. Rais William Ruto hii leo ameongoza mkutano na baraza lake la mawaziri katika Ikulu ya Nairobi ili kujadili matakwa waliowasilisha vijana wa Gen Z wakati wa maandamano. Kwa sasa hali ya utulivu imeshuhudiwa katika maeneo mengi ya taifa huku shughuli za kawaida zikiendelea. Miongoni mwa matakwa ya vijana ilikuwa kwamba rais afanyie marekebisho baraza lake la mawaziri. Mwanahabari wetu Felix Wanjala na taarifa hiyo kwa kina.
Rais William Ruto amekutana leo na baraza lake la mawaziri katika Ikulu ya Nairobi kujadili masuala mbalimbali yakiwemo ya vijana walioongoza maandamano kote nchini kupinga mswada wa fedha pamoja na utumizi mbaya wa rasilimali ya umma. Vijana hao wanamtaka rais kufanya mazungumzo nao kwenye mtandao wa X baada ya kupuuzilia mbali agizo la kiongozi wa taifa kwamba wawasilishe majina ya watu 100 kwenye mazungumzo ya kitaifa, hatua ambayo vijana hao wanadai hawana uaminifu na mtu yeyote kuchaguliwa kuwaongoza. Baadhi tu ya matakwa vijana hao wanamtaka Rais William Ruto kutekeleza ni pamoja na kupunguza mishahara ya maafisa wote serikalini, kuondoa afisi mbalimbali ambazo hazitambuliwi kisheria, kuwa tayari kuwaadhibu wafisadi, uongozi wake kuheshimu maagizo ya mahakama, kuvunjilia mbali baraza lake la mawaziri, kuamuru polisi kuheshimu haki za kibinadamu pamoja na kutimiza ahadi zote alizoahidi wakati wa kampeni ya kusaka kura ya mwaka 2022.
We are also going to be pursuing individual accountability for the police officers who also accept to implement these criminal directives, so that in future we secure what we call guarantee on non-repetition.
Instruct law enforcement officers to uphold their duty to protect public order and safety during assemblies and demonstrations as per Article 244 of the Constitution of Kenya. We are also calling on them to ensure accountability for those responsible for the violence and opportunistic crimes seen during the protests.
Hayo yakijiri, utulivu umerejea katika maeneo mbalimbali nchini huku biashara zikiendelea kama kawaida baada ya taifa kushuhudia maandamano.
Last Tuesday tulikuwa na hofu sana juu tulivurugwa na kazi ilikuwa chini sana, lakini leo tukifungua kazi bado tulikuwa na hofu, but tunaona tu salama inaendelea kukua mingi, so tuna hope leo hakutaharibika.
Leo kibiashara, biashara iko vizuri vile, ni kwa sababu watu, tension ya watu iko juu. Watu walikuwa naogopa maandamano na ndio maana watu hawajatokea.
Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Felix Wanjala.